Wewe ndo Abugasta Michael?
Eh.
Umeuza eneo leo?
Ah ah.
Hujauza? Sasa umeandikwa hapa.
Jina lako nani bibi?
August.
Abugasta.
Abugasta?
Mike.
Abugasta?
Michael.
Kwa Abugasta Michael ni wewe.
Eh.
Hapo umeandikwa kama muuzaji. Umeuza leo eneo?
Leo?
Eh.
Ah ah.
Eh. Mnunuzi Esther Kisega.
Huyu
Huyu hapa.
Mimi hapa.
hapa.
Ehe.
Utajibu unachoulizwa tu.
Haya, sehemu ya kwanza maelezo. Mimi Abugasta Michael nikiwa na akili timamu kwa hiari yangu mwenyewe nimeuza eneo kiwanja changu iliyopo mitaa ya Malewa kumuuzia Esther Kisega ambaye ni huyu mama hapa kwa thamani ya shilingi milioni 8. Amelipa shilingi milioni 4 tarehe 5 mwezi wa 6, kilichobaki milioni 4. Milioni 4 iko wapi? Ndio hela ya manunuzi.
Hizi. Eh.
Mashahidi Suleiman J Malobe yuko wapi?
Mimi hapa.
Wewe ndio shahidi kwamba mama Abugasta Michael ndo muuzaji.
Mpe hela zake.
Bibi, una mzigo leo?
Nimpe nani?
Huu hapa.
Si hela za bibi. Bibi si ndo kauza kwenye document.
Si ndio eneo lako bibi? Acha tu kama hajapokea.
Eh.
Kwa hiyo wewe Suleiman J Malobe ndio shahidi kwamba Bi Abugasta anamiliki eneo.
Anataka
Ya, maana ni bibi yangu.
Bibi yako anamiliki eneo.
Ya, eh.
Ehe. Alafu shahidi mwingine Juma Malobe. Wewe ndio shahidi kwamba bibi anamiliki eneo.
Ananiambia hapo.
Amekwambia. Bibi hajui kama leo anauza eneo.
Huyu si anasema bibi yake, tena huyo babako hajui vipi?
Anajua.
Huyu ni mamako? Sasa si mwanao?
Ya, mimi bibi yangu maanake mimi nilikuwa naishi kwake pale na analimaga eneo.
Huyu babako.
Ya.
Na baba anasema yule sio mama yake. Afu bibi yako.
Sio babake, ila mimi namheshimu bibi yangu kila akija mjukuu wangu bibi yangu.
Mipaka. Mashariki yuko Fufi Ara, yuko wapi? Magharibi yuko Abugasta Michael. Yeye mwenyewe bibi. Kaskazini barabara. Kusini Shangani. Mashahidi wa mnunuzi Mohamed Kisege. Jina Sofia Kibiki. Sehemu ya pili maelezo ya mnunuzi Esther Kisega, kiwanja, saini yangu. Uongozi ulioshuhudia kufanyika kwa makubaliano hayo. Haya, nani kasaini hapo? Na Muru asemaje?
Afisa mtendaji wa mtaa Malewa.
Afisa mtendaji? Mtaa gani? Wewe ni afisa mtendaji wa mtaa Malewa?
Mtendaji mimi ndo mtendaji ndo kanipa hivi vyote, kanipa mtendaji wa nani ije akapeleke.
Anaitwa nani? Ija Kapelege. Akamwambia bwana we, chukua hivi nenda kauze.
Mimi sasa mimi kaniambia bana twende kanisaidie kazi kufanya. Nikamwambia sawa, mimi si mtendaji, kaniambia mimi ikabidi sina jinsi, ikabidi mimi nichukue nije. Lakini mimi sielewi lolote kuhusu masuala yao.
Ona huu muhuri akaja nao nani?
Muhuri kanipa mwenyewe mtendaji.
Hapo mwenyewe mtendaji. Kwa mtendaji kakupa muhuri na karatasi nenda kufanya mauzo yako. Bibi, umeuza eneo?
Kwa leo? Ah ah. Nilikuwa shambani, mimi nilikuwa
Ulikuwa shambani.
Huyu ni Rajabu Baraka.
Unafanya nini?
Nafunga ufuta.
Unafunga ufuta.
Eh.
Sasa hao ukakutana nao wapi?
Ah.
Hao ukakutana nao wapi?
Nimewaona tu baba yenu mule.
Hapo ukafikaje?
Hapa kaniambia twende huku.
Nani kakwambia?
Eh?
Nani akakwambia twende huko?
Hawa kina mama hao.
Wako wapi? Hawa.
Mama huyu hapo. Na mwingine yuko wapi?
Wakakwambia?
Twende huku.
Mkaja.
Mimi ndio nikaja.
Fanya kidole chako hivi. Hiyo rangi uliipata wapi?
Nimeipata humu humu.
Nani kakuwekea?
Nani kakuwekea hiyo rangi kwenye kidole?
Ah, nimeweka mimi mwenyewe.
Nani alikwambia uweke kidole pale? Yule aliyekwambia weka kidole ni nani?
Nani yule? Yupo hapa.
Kati yetu sisi hapa, kati ya mimi, huyu, huyu na huyu, nani alikwambia uweke kidole?
Ah, yupo lakini sio katika hao.
Sio katika hao.
Sio katika hao.
Katika hao.
Akwambia ukiweke hapa. Hapo kakiweka wewe?
Eh.
Ukakiweka. Kwa muktadha gani?
Kwa nini umeweka kidole pale?
Ndio hapo tena.
Ile eneo la shirika la hifadhi ya jamii NSSF. Shirika ambalo watumishi wa nchi hii wanafanya kazi, wanatoka jasho, wanachukua pensheni yao wanahifadhi hapa ili wakizeeka waje wapate pensheni. Na mfuko nao unawekeza ili uweze kuzalisha zile pesa, kesho waje wapate mafao yao. Sasa ukija tena huku mtaani wanatokea watu wajanja wajanja, wanakuja wanauzia watu maeneo. Na Watanzania kila tunaposema wanazidi. Kwa mimi nataka kununua eneo, hii karatasi kinatosha kununua eneo. Sasa kwa watu wengi wameuziwa huku, maana maeneo yote ni maeneo uvamizi. Ambao leo nimekuja hapa nampa maelekezo kamishna msaidizi Mpoki. Huku Temeke.
Huku ni Temeke.
Utamchukulia maelekezo mwenzako.
Sawa.
Ndani ya siku 14 hapa tusikute maimarisho ya mtu hata mmoja, maana ni uvamizi kama uvamizi mwingine. Na huyu anayevamia hapa inawezekana kweli kwa sababu ni Mtanzania, maana Watanzania wote wakiona mtu anavunjiwa mahali wanaona kama anaonewa, lakini hapa nao wanaonea wenzao, wanaonea pensioners wa nchi hii, wanaonea mfuko, na unapiga makofi. Kumbe na mwenyewe kama Mtanzania umeshiriki kuhujumu mfuko. Kila pili nishapiga marufuku na meldio wote, we Mpoki na mwenzako Atemeke, nishasema mtaratibu mauzo ya ardhi. Kwa tabu umepata tabu sana, mtatengeneza picha za watendaji wa kata na mitaa, mkiamua kama wanafaa, mtazibandika kwenye maofisi wazijue. Sababu huyu mwananchi akija mgeni akakuta hapa na muhuri wa afisa mtendaji wa mtaa, hawezi afisa mtendaji wa mtaa huu ni nani? Kwa wanamzungusha mtu kwa anamleta kwenye ofisi, ofisi za mitaa zenyewe hazijatangaza zieleweki, wanamuuzia. Wengine kuna mtu ameuziwa wiki iliyopita kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Ameuziwa eneo kwenye maeneo haya shilingi milioni 70. Amelipa milioni 10. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana watu wa NSSF. Ndio utaanza mtego. Na mwenyekiti wa mtaa tukupongeze. Tunaposema mwenyekiti wa mitaa sio wote, wako waadilifu. Sababu mwenyekiti wa mtaa huu ndio ameshiriki kutusaidia sisi kuja kuwakamata watu hawa. Lakini hapa ikigongwa muhuri ni afisa mtendaji wa mtaa ama mwenyekiti wa mtaa, na mihuri kwenye mikono ya watu. Kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha unaondoa uvamizi. Sababu uvamizi ukiwa unaondoka ndio watu wataanza kuheshimu sheria. Sababu sheria hizi Watanzania wote mmeenda Dodoma bungeni mkazitunga kupitia wabunge wenu. Kwa hakikisha ndani ya 14 days unaondoa uvamizi hapo. Lakini la pili, nilisema narudia tena, nimepiga marufuku nyaraka hizi kutumika kwa ajili ya kuuza maeneo. Na marufuku yangu inaenda pamoja na kupiga marufuku wenye viti wa serikali za mitaa kujihusisha na mauzo ya ardhi. Pale wizarani nimeshaelekeza tunafanya marekebisho ya GN ya mwaka 2001 inayotoa nyaraka zinazotumika katika mauzo. Kazi hiyo inaendelea kufanyika na namsisitiza katibu mkuu aendelee kwa haraka. Tutatoa nyaraka mpya. Sisi tunataka nyaraka inayokuja iwe na commitment za watu. Ikiwezekana nyaraka ile kila mtu anayejishirikisha hapa awe na kitu amejishirikisha. Sababu wanafanya hivi sio wajinga. Unasikia hata majibu wanaojibu wakina mama hapa. Wanajiweka kwenye ushahidi, wanajiweka kwenye jirani, wanajiweka katika mazingira ambayo kesho hatoulizwa. Wanamsukuma bibi kama yule ambaye unaona memory yake imeanza kupotea. Alikuwa tu analima, wanamchukua, wanamchanganya, wanamfanya muuzaji. Kesho kuja kumtafuta, ushahidi hapatikani, muuzaji hana habari. Kwa vile vile naendelea kusisitiza wenyeviti wa serikali za mitaa watusamehe kwa hili, wakae mbali na shughuli za ardhi. Dar es Salaam, Pwani, kwa maana Bagamoyo na Kibani, maeneo ambayo yameiva sana. Kwa Dar es Salaam nzima hii ni eneo la jiji na ni eneo la manispaa ambayo tungeamini maafisa maendeleo ya ardhi wa wilaya wanaweza wakalimanage. Lakini wale maafisa wa polisi mlioko hapa mwachukue hao watu, lakini mwapeleke kwa ZCO. Tazungumza naye mwenyewe aje afanye operation ya tukio hili. Kila mtu aliyehusika, hawa kina mama wote waliotapeliwa wote wataandika maelezo yao. Kila mtu aliyehusika kwa kadri alivyohusika, hatua za kisheria zichukuliwe. Sababu watu wamepoteza pesa zao, NSSF inaingia hasara, kesho unateza mgogoro. Kesho anakuja wananchi sema tuko wengi. Sasa mnakuwa wengi kwenye eneo ambalo mmeuziwa kwa haramu. Kesho mtu akiona kwenye TV mabuldoza anavunja maeneo, wanaanza kusema serikali inaonea watu. Kumbe watu ndio wanaonea serikali au watu wanaonea watu wengine. Mimi naamini kama tutashirikiana tutatengeneza utawala wa sheria, na kama ulivyosema, huyu leo anavyomuuzia huyu mama aliyopata hela zake kwa shida, ashamchonganisha na serikali. Sababu kwenye karatasi yake ya mauzo,
Kuna nini?
mama kwa ngapi kumbe ni mteja. Kwenye karatasi yake ya mauzo, na huyu mume wako. Pole mama. Mwekezaji naye kapigwa. Kwenye karatasi ya mauzo hii kuna mamiura, afisa mtendaji wa mtaa wa Dege na masignature yako hapa. Lakini ukiangalia hapa kuna logo ya halmashauri. Halmashauri ya manispaa ya Temeke ni serikali. Kwa tayari huyu mama katika maisha yake ataichukia serikali. Kumbe ni watu wachache ambao wameamua kudefraud watu wanakuja kwa pesa za watu. Kwa jambo hili mimi am very serious. Niwaambie kabisa. Niko serious na masuala ya ardhi, niko serious na masuala ya uvamizi wa ardhi, niko serious na masuala ya utapeli wa ardhi. Na hawa bwana hawa hatua za sheria zitachukuliwa. Na ndio maana nimemwambia inspector hapa awapeleke moja kwa moja kwa ZCO.
Napenda kusema kwamba huu ni ujumbe kwa maeneo mengine yote ya mfuko. Mfuko una maeneo mengi. Tuna huku Malela, lakini tuna kule Vikunai. Kwa pia tuna maeneo ya Dege kule tuna viwanja ambavyo ni vya mfuko na mengine yako mikoa mingine nchi nzima. Sasa hii tabia ya uvamizi imekuwa ikiendelea, watu wanavamia wakijua ni maeneo ya serikali kwamba tutavamia, kuna siku tutakuja kufanya mazungumzo, tutaachiwa maeneo. Huu ujumbe naomba ufike kwa wavamizi wote kwamba tumeanza na huku Toangoma, na Mheshimiwa Waziri ashatoa maelekezo kuanzia wiki ijayo Tunaanza kuvunja nyumba zote ambazo ziko kwenye maeneo ya mfuko ili mfuko uendelee na taratibu nyingine za uwekezaji. Kwa hiyo nawashukuru na napenda kuhakikishia wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwamba maeneo yao kwa sasa yako salama, kwa sababu tuna utayari wa kutosha wa kuhakikisha yanaendelea kuwa salama. Tumefanikiwa kuwakamata matapeli watatu ambao wamekuwa wakimtumia bibi, na maskini ya Mungu bibi wa watu hata kumbukumbu hana. Kwa hiyo wamekuwa wakimtumia bibi kutapeli maeneo ya mfuko, wanawauzia watu kwa kisingizio kwamba maeneo ni nani, ni ya nani, ni ya bibi. Na tumeambiwa hapa kuna nyaraka zinatumika za serikali kupitia watumishi wenzetu ambao sio waaminifu.
Tukaandikishiana, tukanunua, nikatoa milioni 12. Mara kwanza nilitoa milioni 9, nikaja nikaongeza milioni 3. Sasa mimi nikaja kusikia kakangu, nikamwambia nimenunua kiwanja maeneo ya Malela, akanambia hapana dada, umepigwa, umeibiwa. Nikamwambia hapana, mbona tumeandikishiana kabisa? Akasema hakuna kule, mbona ni gharama, wewe umenunua bei hiyo? Mimi nikaanza kufuatilia hawa wenyewe walotuuzia, nikawauliza jamani, mna uhakika? Wakasema tuna uhakika. Mna uhakika? Nenda kokote, nenda Ardhi, nenda wapi tena. Mtoto huyu baba akasema hivi, wewe mtoto wa mjini bwana, nenda Ardhi Temeke ukaulize. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda mpaka zangu Temeke. Temeke nikawasi kwanza walituletea mtu wa ardhi. Akachukua 50 kwangu na 50,000 kwa mwenzangu. Alamani aliyotuletea ikawa sio ya kweli. Tukampata mwingine, kakangu akanambia mimi najuana na mtu wa ardhi. Tukaenda mpaka ardhi, akatutolea ramani ambayo hiyo original. Hapa leo ndo hatujaibeba. Tulivyotolewa ile ramani, tukaangalia, akatuambia ya maeneo ni ya NSSF, mshadhulumiwa, mmepigwa. Mimi na mwenzangu Sofia twende NSSF. Jumatatu tukaondoka zetu mpaka NSSF. Tukafika, bahati nzuri tumemkuta huyo mkubwa, tumemkuta yule mwenzake, ndo tukaletwa kwa huyu hapa. Tukamwelezea, akasema hapana, haya maeneo mmeshaibiwa, haya ni ya kwetu. Sasa mnatusaidiaje jamani? Sisi hela zetu zenyewe tunazitafuta kwa shida, tunaenda kulima kukugumu, tunang'olelea mbegu ya vitunguu, tunarudi huku hatufai, tunajinyima mpaka watu wanatuambia sio wabaili. Mpaka Mwenyezi Mungu anatujalia hela. Leo watu wanakuja kuchukua hela kiurahisi tu hivi. Sisi tunashukuru sana kwa waziri anavyofanya, anawasaidia watu kwa kweli, anapambana. Tunataka tusimamie tupate tu hela yetu, tupate hayo maeneo. Kwa kweli jinsi ya kupata tena milioni 12 kwa hali ngumu ya sasa hivi ni mtihani.
Mimi viwanja kanunua mume wangu kwa sababu mume wangu yuko bize, mimi ndo nikawa nahangaika na huyu mwenzangu kufuatilia baada ya kuambiwa kwamba hivi viwanja ni vya serikali. Aliyemuuzia ni huyu. Na mwanaye huyu naye kamuuzia pia. Mi kwa hesabu ambazo amenipigia yeye anasema kijumlisha viwanja vyote vinne ni karibu milioni 18. Mi nachoomba serikali itusaidie tu turudishiwe hela zetu, tuendelee na maisha mengine, maana hela zenyewe tunazipata kwa shida kama mwenzangu alivyoeleza, sisi huwa tunalima ndo tunapata hizo hela.